Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika dini, sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia uhai, jambo ambalo lina thamani kubwa kwa sisi wanadamu. Lakini Allah ambaye ametujalia sisi kuwa ni Waislamu, hali ya kuwa ni neema nayo nyingine kubwa. Na ziada ya sala na salamu ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu katika dini, suala la kuchinja katika Eidul Adha, idi ambayo imeegemezewa ibada ya kuchinja, ni sunnatun muakkadatun, ni sunna iliyotiliwa mkazo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alichinja kwa mkono wake kondoo wawili, tena ambao weupe wao ni mwingi kuliko weusi wao. Lakini kama haitoshi, aqranaini, kondoo ambao wana pembe, dalili ya kwamba mnyama ambaye anatakiwa achinjwe ni mnyama aliyekuwa bora. Ndugu zangu katika dini, kila ibada katika Uislamu haikosi masharti, ni lazima iwe na masharti. Ibada ya swala ina masharti, ibada ya funga ina masharti, ibada ya haji ina masharti, ibada ya hija ina masharti, ibada ya zaka ina masharti, na hata ibada ya udhiya pia ina masharti yake. Mtu ambaye anaingia katika hii sunna kubwa ya kuchinja, sharti ya kwanza ni alislam. Ni lazima mchinjaji awe ni Muislamu. Ina maana ya kwamba asiyekuwa Muislamu huyu hana kuchinja, na hata kama atachinja, anachinja tu mboga yake, lakini kwa mujibu wa Uislamu wetu kama kichinjo cha dini yeye hakimuhusu, kwa maana ya kwamba waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kanuni ya kwanza ya kusihi ibada ni lazima yule ambaye anafanya ibada hiyo awe ni Muislamu. Lakini sharti ya pili ya kusihi uchinjaji huu wa udhiya ni albulughu. Mchinjaji ni lazima awe amebaleghe, wal aqlu, na ni lazima mchinjaji awe ana akili timamu. Ina maana ya kwamba mtoto ambaye bado hajabaleghe au hajawa na akili timamu, si mumayyiz, huyu haina ulazima kwake kuchinja mnyama huyo. Lakini sharti ya tatu ni alistitaa, ni lazima mchinjaji awe na uwezo wa kuweza kuchinja. Na kiasi ya kwanza ya uwezo, mtu awe anacho chakula cha kuweza kula yeye na wale ambao wanamhitaji chakula chake, watu ambao wanamtegemea yeye kwa chakula. Ana chakula cha mchana wa Idi na siku ya Idi, akiwa amepata ziada ya kuweza kuchinja, mtu huyu atatakiwa achinje mnyama. Ndugu zangu katika dini hii, haya ni masharti matatu: masharti ya kusihi kuchinja, masharti ambayo ni vizuri Muislamu uwe unajua. Sharti la kwanza ni lazima mchinjaji awe ni Muislamu. Haitofaa kuchinja kwa mtu ambaye si Muislamu, kwa mnyama huyu. Sharti la pili la kuchinja udhiya ni lazima mchinjaji awe ni balighun aqilun, awe amebalee na ana akili timamu. Lakini sharti la tatu la kuchinja ni alistitaatu, lazima mchinjaji awe ana uwezo wa kuweza kuchinja. Kama sisi tunavyojua ya kwamba Uislamu wetu Ni dini iliyokuwa nzuri, haina tabia dini ya Kiislamu ya kuweza kumtwisha majukumu mtu ambaye hana uwezo wa kuweza kuyabeba majukumu hayo. Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Mwenyezi Mungu huwa hana kawaida na wala si tabia yake Allah tabaraka wa taala kumtwisha mtu jukumu la utendaji wa ibada ambayo hana uwezo wa kuweza kuitenda. Kwa maana hiyo, hata ibada hii ya kuchinja vile vile anayetakiwa kuchinja ni ule mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kupata mnyama, ima anao anafuga, au ana uwezo wa kuweza kupata fedha, pesa ambazo ana uwezo wa kuweza kwenda kununua mnyama wa kuchinja. Ndugu yangu katika dini, ma yajuzu al-udhiya bih, mnyama ambaye anafaa kuchinjwa katika hii siku ya Idi al-Adha. Si kila mnyama unaweza ukamchukua ukachinja, labda ukachukua swala ukachinja ukasema na mimi nimechinja, au ukachukua pundamilia ukachinja ukasema na mimi nimechinja, au ukachukua mnyama yoyote unayemjua ukasema ninachinja katika hii siku ya kuchinja. Hapana, kuna wanyama maalum ambao sheria imeelekeza ya kwamba hawa ndio wanyama wanaofaa kuchinjwa siku ya Eid al-Adha. Mnyama wa kwanza ni al-ibil, aliyekuwa na ngamia anaruhusiwa kuchinja ngamia. Lakini mnyama wa pili ni ng'ombe, aliyekuwa na uwezo wa kununua ng'ombe akachinja, achinje. Na mnyama wa tatu ni al-ghanam, ina maana ya kwamba aliyekuwa na kondoo na uwezo wa kuweza kuchinja kondoo achinje, na ule ambaye hana uwezo wa kuchinja kondoo basi badala ya kondoo anaweza akachinja mbuzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya nambari 34, walikulli umma, na kila umma. Ina maana ya kwamba kila umati ambao wamepewa mtume awaongoze katika umma huo, basi Allah anasema ja'alna, tumejaalia mansaka, tumejaalia ibada ya kuchinja. Ina maana ya kwamba hii ibada ya kuchinja, ndugu zangu, haikuanza kwa umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pekee, hasha wakalla, bali ibada ya kuchinja ilikuwepo hata katika umma musabiq, katika umma ambazo zimetangulia. Liyadhkuru isma Allah, Allah anasema nimewaambia wachinje ili wapate kulitaja jina la Allah tabaraka wa taala, ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, kwa kile ambacho Allah amewaruzuku wao katika bahimatul an'am. Na bahimatul an'ami ni wale wanyama ambao kwa desturi yao, kwa kawaida yao, kwa walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa wana uwezo wa kuweza kufugwa na wanadamu, na ndiyo kawaida yao kufugwa na wanadamu. Kama mfano ngamia, ngamia hufugwa na kuishi na wanadamu, kama vile ng'ombe au mbuzi au kondoo. Kwa maana hiyo, Muislamu lazima ujue ya kwamba kama una uwezo wa kuweza kuchinja, ni haki yako kuhakikisha ya kwamba unachinja. Usiwe wewe matumizi yako ya fedha zako ni kwa ajili ya mambo mengine tu ya anasa ya kidunia, lakini mambo ambayo yatakuweka mahala pazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa hauyajali. Kwa mfano, una uwezo wa kuweza kuchinja, lakini ukaacha kuchinja ukaangalia mambo ya kununua nguo mathalan. Una uwezo wa kuweza kuchinja, ukaacha kuchinja, ukachukua watoto ukaenda nao sehemu ya kutembea. Hiyo sehemu ambayo unawapeleka kutembea, thamani yake ni mara mbili laitani kama ungenunua mnyama wa kuchinja. Wewe una uwezo wa kuweza kuchinja na mnyama, ima awe ni ngamia, ima awe ni mbuzi, ima awe ni ng'ombe au kondoo. Hususan tukichukua labda ng'ombe au mbuzi au kondoo, wanyama ambao wanapatikana hapa Tanzania kwetu, nchini kwetu, ni wanyama ambao bei zake zinawezekana, bei zake zinabebeka. Kwa hiyo Muislamu usiwe na tasahul, Usiwe na uvivu, usiwe na ngoja ngoja. Kama una uwezo wa kuweza kuchinja, hakikisha ya kwamba unachinja. Kwa sababu gani? Ni amri aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kauthar pale aliposema fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Fasalli lirabbika, Allah anasema swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Ina maana ya kwamba hii ni oda inatoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa kila aliyekuwa na uwezo ajitahidi kuhakikisha ya kwamba anachinja. Muda wa kwamba wewe ni Muislamu, chinja. Muda wa kwamba wewe umebalehe na una akili timamu, na muda ya kwamba una uwezo wa kuweza kuchinja, ndugu yangu katika dini, chinja. Kwa sababu mwaka huu ukimalizika, mwakani haujui ya kwamba bado utakuwa una uhai, bado utakuwa katika mgongo wa ardhi, au utakuwa tayari umeshaondoka. Sabiqu, tangulieni katika rehma za Mola wenu, kimbilieni kutafuta maghfira ya Mola wenu, na kimbilieni pepo ya Allah tabaraka wa taala kwa kufanya haraka ibada hii ya kuchinja. Kila Muislamu ajue ya kwamba ana umuhimu mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba ibada hii anaifanya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa anaoyapenda na atuwafikishe kwa anaoridhia, na atujalie uwezo wa kuweza kuitekeleza hii ibada ambayo ni kubwa mno katika Uislamu wetu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.